Habari mdau wa simulizi. Katika sehemu ya 13 ya simulizi ya Tameka tuliishia pale ambapo Bosi Maganga yupo katika hoteli pamoja na Tameka. Je, nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii ya Tameka? Na hii ni sehemu ya 14 ya simulizi ya Tameka. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Endelea kupata uhondo wa simulizi hii ya Tameka. Majira ya usiku sana, mida ya saa 9, Tameka alishtuka kutoka usingizini. Kisha akajiona kwamba alikuwa hajavaa nguo yoyote ile, na pembeni yake alikuwepo Bosi Maganga. Alishtuka sana na kusema, Mungu wangu, nini hiki kimetokea? Bosi Maganga, imekuwaje ukanileta hapa? Umenifanya nini mimi? Umenifanya nini? Kwa nini umenifanyia hivi bila mimi mwenyewe kukubali? Umenibaka bosi, umenibaka. Haiwezekani utakuwa tu yani, hapana. Ulichonifanyia sio kitu kizuri. Alikuwa akilia na kulalamika Tameka. Bosi Maganga kwa sababu alikuwa hajalala usingizi ule fofofo, alimsikia kisha akasema, Tameka, usio na wasiwasi, mimi nakupenda. Wewe ni msichana mrembo sana. Alafu ni mzuri zaidi. Nafikiri utakuwa umenielewa. Ulikuwa usiku mzuri sana. Natamani siku nyingine iwe nzuri zaidi ya leo. Tameka, usihofu kabisa. Kila kitu utapata kwangu. Mimi nimekupenda. Tameka aliendelea kulalamika, lakini ndio hivyo tena, maji yameshamwagika, hayazoleki. Na kwa wakati huo Maganga aliendelea kumbembeleza kwa sauti ya upole. Baada ya hapo, kilichofuata ni kwamba ukaribu wa Bosi Maganga na Tameka ndipo ulipoanza, kwa sababu Tameka alijikuta tu hana namna, na mwisho wa siku akawa ni mpenzi wa Maganga. Waliendelea kuwa wapenzi kwa muda mrefu, na Sikitu alikuwa akimwambia Tameka, safari hii umepata mwanaume ambaye ni sahihi kwako. Mimi nakuhakikishia Maganga anakupenda kiukweli na hana mke, atakuoa. Na Tameka alimwamini Sikitu katika hilo, kwa sababu ni kweli Maganga alikuwa akimpenda sana Tameka. Alimpa kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Baadaye Bosi Maganga akaamua Tameka ajifunze kuendesha gari, akampeleka katika chuo cha kujifunza udereva, ambapo Tameka alifanikiwa kuweza vizuri tu, na Maganga akamnunulia gari zuri kabisa. Maisha yake yalibadilika kiasi kwamba hadi mama Tameka alikuwa anashangaa. Wakati mwingine alikuwa anamuuliza binti yake, mwanangu, maisha yako yamekuwa mazuri sana. Nani huyu ambaye anafanya vitu vyote hivi? Leo hii una gari, tena gari zuri sana. Ilikuwa ni RAV4 kama ya Sikitu. Baada ya muda kupita, Bosi Maganga alianza kumfundisha Tameka kutumia kilevi, kwa sababu Tameka alikuwa hatumii kilevi cha aina yoyote ile. Akaanza kumpa bia moja moja, ambapo Tameka aliendelea kunywa bila kujua nini hatima yake. Kama haitoshi, siku moja usiku wakiwa pamoja na Tameka, Maganga alitoa mfukoni unga mweupe na kumwambia Tameka aonje. Tameka alishangaa kisha akasema, hapana, mimi nakupenda sana mpenzi wangu, lakini hiki ambacho unanipa sikiwezi. Akamwambia jaribu kidogo, ni kitu kizuri sana, nafikiri utafurahia, haina tofauti na bia. Basi Tameka akachukua na kulamba kidogo. Kile alichompa ilikuwa ni dawa za kulevya. Alianza kumfundisha kutumia dawa za kulevya tokea siku hiyo. Baadaye Tameka alipenda sana kutumia dawa za kulevya. Sasa alizizoea kabisa, na alipokuwa akikosa hiyo dawa ya kulevya alijisikia vibaya sana. Maganga alifurahi kumwona Tameka anafanya kile ambacho anapenda akifanye. Maisha yakaendelea. Baada ya kutumia sana dawa za kulevya, Tameka hata kazi haikuwa nzuri. Lakini kwa upande wa Maganga, yeye alikuwa anaendelea na kazi kama kawaida kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa amezoea. Ila kwa upande wa Tameka, Kazini alikuwa hafanyi vizuri kama mwanzoni. Muda mwingi alikuwa anawaza kutumia kilevi ama kutumia dawa za kulevya. Hata pale nyumbani ambapo alikuwa anaishi Tameka na mama yake, mama yake alikuwa ameshachukia sana. Hakupenda binti yake kujiingiza katika matumizi ya kilevi, na alikuwa hajui kama anatumia na dawa za kulevya. Alimwambia kabisa kwamba hizi pombe ambazo unapenda kunywa kila siku, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Basi baada ya kuambiwa hivyo, Tameka akaenda kumwambia bosi Maganga, ambaye alimwambia sasa tunaweza kuishi pamoja. Akamkaribisha nyumbani kwake, wakawa wanaishi pamoja. Wakiwa wanaendelea kuishi pamoja, Tameka aliendelea kutumia dawa za kulevya bila hofu yoyote. Alikuwa ni mtu ambaye ana tabia za ajabu. Alibadilika sana. Alikuwa msichana mrembo, lakini mwonekano wake pia ulibadilika kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Hivyo muda mwingi alikuwa nyumbani tu, na Maganga alikuwa akimwachia zile dawa pale nyumbani. Tameka alisahau hata kurudi nyumbani kwao. Alimsahau mama yake kabisa. Kutokana na hali hiyo, mama yake alikuwa anaumia sana, na alitaka kuchunguza kwa nini Tameka amebadilika kiasi hicho. Baadaye akaja kugundua kwamba anaishi na huyo bosi Maganga. Na huyo Maganga alikuwa anajulikana kabisa kwamba ni maarufu kwamba anatumia dawa za kulevya na wakati mwingine pia ni muuzaji wa dawa za kulevya. Mama yake Tameka hakuogopa, akaenda moja kwa moja kituo cha polisi na kutoa taarifa. Baada ya kutoa zile taarifa pale kwenye kituo cha polisi, walimwahidi kwamba usijali mama, tunashukuru kwa taarifa, tutalifuatilia hili. Kwa hiyo wale mapolisi wakawa wamejiandaa kabisa kwamba kufuatilia huyu Maganga ni nani na anahusika vipi katika kutumia dawa za kulevya au kuuza dawa za kulevya. Sasa siku moja Maganga akiwa nyumbani pamoja na Tameka, walikuja watu na kubisha hodi. Walipobisha hodi, akafungua mlango. Kufungua mlango, kwa namna ambavyo walikuwa wanaonekana, walivaa mavazi tu ya kawaida, yalikuwa sio mavazi ya kazi, lakini walikuwa ni askari polisi. Walionyesha vitambulisho vyao na kutaka kuingia ndani kukagua. Maganga alishtuka sana, lakini hakuwa na namna, tayari wale askari walikuwa wameshafika pale. Walipoingia ndani kukagua, walikuta dawa za kulevya tena nyingi, kiasi kwamba ilionekana wazi kabisa kwamba Maganga anajihusisha pia na uuzaji wa dawa za kulevya. Hivyo moja kwa moja wakamchukua na kumtia hatiani. Wakati wakiwa wanaendelea kuzunguka huko na kule katika kutafuta vithibitisho, walimkuta Tameka akiwa amejilaza chini na alionekana kuwa na hali mbaya sana, na mkononi mwake alikuwa ameshika dawa za kulevya na hata mwilini alikuwa amejipakaza pia. Walihuzunika sana wale askari na kusema, wewe ni binadamu wa namna gani wewe ndugu? Nyie ndio ambao mnasababisha kupoteza nguvu kazi ya taifa. Vijana kama hawa wanaharibikiwa hivi. Eh? Wewe umemchukua huyu binti na kuanza kumpa dawa za kulevya huko ndani ya nyumba yako. Eh? Angalia sasa huyu mtoto anaonekana kama kachanganyikiwa, kama kichaa kabisa. Jamani, huyu jamani wa kufunga kabisa, ni wa kufunga jela maisha yote. Pesa zako zinakupelekea kuharibu mabinti wa watu kiasi hiki. Umemfungia huku ndani, anaonekana kama zezeta, kisa dawa za kulevya. Sasa sikiliza, safari hii umekwisha. Unasikia? Umekwisha. Aliongea yule askari kwa msisitizo sana. Baada ya hapo wakamchukua na Tameka, lakini kutokana na hali ya Tameka ambayo ilionekana kuwa mbaya sana, moja kwa moja alipofikishwa kituoni, walifikiria kwamba lazima apelekwe katika kituo ambacho wanasaidia vijana ambao wanatumia dawa za kulevya, na ikawa hivyo. Kesho yake mapema kabisa, Tameka alipelekwa katika kituo kimoja huko Bagamoyo kwa ajili ya kusaidiwa aache kabisa matumizi ya dawa za kulevya, na huko pia aliendelea kupata matibabu zaidi, kwa sababu hali ya Tameka ilikuwa mbaya sana. Na kwa upande wa Maganga, alikuwa sasa katika mikono ya sheria, hakuruhusiwa kabisa kutoka pale polisi, na hata na hivyo alijaribu kuomba dhamana lakini hakupewa. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, Tameka akawa yuko katika kituo hicho cha kuwasaidia vijana ambao wanatumia dawa za kulevya, Na huko basi akaendelea kusaidiwa kufundishwa ili aache kutumia dawa za kulevya, na pia alikuwa anaendelea na matibabu kwa sababu hali yake kiafya haikuwa nzuri. Na mdau wa simulizi ya Tameka ndo kama hivyo, unaona maisha ya Tameka sasa yupo katika kituo ambacho anasaidiwa ili aweze kuacha matumizi ya dawa za kulevya. Je, atafanikiwa kuacha kabisa matumizi ya dawa za kulevya? Usikose sehemu ya mwisho ya simulizi hii ya Tameka. Mimi naitwa Adela Kavishe, karibu na usubscribe katika chaneli yangu ili uweze kupata uhondo wa simulizi hii ya kusisimua. Tuendelee kuwa pamoja.